Naam, wana ukuu wa Mwafrika, baada ya mashambulizi katika maeneo ambayo ni maeneo ya nyuklia katika taifa la Irani, baada ya Donald Trump kuidhinisha mashambulizi, maana Israeli ameshindwa vita, yani amepigwa, amepigwa na akapigwa tena na Waajemi baada ya uchokozi aliyokuwa ameufanya ama ukorofi aliyokuwa ameufanya. Kwa hiyo aliyekuwa anasubiriwa alikuwa ni Marekani. Marekani aweze kumsaidia Israeli, kama vile ambavyo tumekuwa tukiwaambia siku zote kuwa Israeli pale alipo, siku zote amekuwa akisaidiwa na taifa la Marekani. Kwa hiyo baada ya haya yote ni kwamba imebidi Marekani sasa, tunaposema Marekani manake ni Donald Trump, na utatusamehe kwa picha ambazo haziendani na kile tunachokiongea kwa sababu ya sheria ambazo YouTube wameziweka, kwa hatuwezi kuweka kila kitu kwa sababu video huwa wanaziondoa na mwisho wa siku wanaweza wakafunga account. Lakini ndio maana tuna group letu la wababe wa kivita ambalo ukitaka kujiunga huko huko ndo tunaweka picha zote za maelezo yote na picha zote za vyote ambavyo vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Basi niendelee sasa. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo Marekani, Donald Trump amepeleka ndege hizi za B2 stealth bomber ambazo zimeenda kushambulia maeneo matatu ya nyuklia ndani ya Irani, ambapo maeneo haya ni eneo la Isfahan, eneo la Natanz na eneo la Fordo. Na wanasema zimeingia na zimetoka. Na Donald Trump kama mnavyojua ameposti kwenye ukurasa wake wa mtandao wake kuwa tumeenda tumevamia na hivi, na ni maeneo ambayo ni ya nuclear sites. Sasa hapa nataka nifafanue vitu viwili. Wameshambulia eneo na sio kuharibu vifaa vya kutengeneza nuclear, kwa sababu mpango wa kutengeneza nuclear wa Irani uko pale pale. Kwa hiyo wameharibu eneo, kwa sababu kuna tofauti kati ya eneo na vifaa. Tuseme wewe unatengeneza labda, una kiwanda labda cha kutengeneza karanga labda, siagi labda ya karanga. Sasa mtu amekuja amepiga lile eneo, lakini mitambo ya kutengenezea wewe ulishaitoa pale ile mitambo, kwa maana kuwa una uwezo wa kuendelea kutengeneza tena hizo nini zingine. Kwa hiyo haya maeneo matatu yamepigwa, na kwa mujibu wa taarifa kutoka Irani ni kuwa wamefanya uharibifu ambao unarekebishika tena kwa haraka tu, hizi ndege ambazo sasa zimeenda kupiga maeneo haya na kutoka huko walikotoka. Sasa majibu yatakuwaje ya Irani au ya Mwajemi kwa hiki Marekani alichokifanya? Kwa sababu kumbuka, Mwajemi siku zote amekuwa akitoa tahadhari kwa Marekani asijaribu kufanya ujinga wowote ule, kwa sababu akijaribu kufanya ujinga wowote ule, basi ajue watu au wanajeshi wake walioko Mashariki ya Kati 50,000 wataweza kupigwa, na amespoti hayo maeneo yote anayajua. Ndicho kitu ambacho nchini Marekani viongozi mbalimbali wamepinga sana uamuzi wa Donald Trump, kwa sababu lazima ujiulize, kama Israeli inachapika vile, Israeli inapigika vile, Donald Trump naye anaenda anasema anapeleka mashambulizi tena ndani ya Iran, ni nini kitakachotokea? Kwa sababu Iran au Mwajemi alisema majibu atakayoyapata Marekani baada ya kuisaidia Israeli, basi majibu yake ataenda kueleza ni majibu ya namna gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, kauli aliyokuwa ameiongea Vladimir Putin, alisema Marekani, kuingia kwa Marekani kwenye hivi vita kutasababisha taharuki zaidi katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Donald Trump anajidai yeye ni mjuaji, amekuja kuingilia kwenye hivi vita, vita ambavyo marais wengi wa Marekani wamejaribu kuvikwepa vita hivi, kuingia kwenye migogoro ya moja kwa moja na Wajemi.
Kwa sababu Uajemi sio kama Iraki. Iraki Saddam Hussein unakumbuka walimtumia kweli Wamarekani katika kuhakikisha pia kuwa Irani haisimami, lakini alishindwa, na baada ya kushindwa imeenda imeenda, mwisho wa siku wakamgeuzia kibao Saddam Hussein, wakaenda wakamuua. Sasa Irani hii tunayoiongelea hii sio Waarabu hawa. Wairani hawa tunaowaongelea sio Saddam Hussein. Wairani hawa tunaoongelea ni kitu kingine kabisa. Sasa tangu kipindi cha Jimmy Carter akiwa ni rais wa Marekani alikwepa sana hii migogoro. Wamekuja marais wengine wakaja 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 wakaja, wanakwepa hii migogoro ya kuingia kupigana na Irani moja kwa moja, kwa sababu ndio taifa lenye nguvu lililobaki hapo Mashariki ya Kati, na hawa ni Waajemi, sio Waarabu. Kwa hiyo leo hii Marekani ameingiza pale ndege zake kwenda kushambulia hayo maeneo. Je, kitakachotokea ni nini? Na asubuhi hii unaambiwa huko Haifa tayari Mwajemi ameanza mashambulizi. Tayari Mwajemi ameanza kushambulia huko Haifa. Sasa sijui Marekani angejaribu hata kujifunza kutokana na mambo ambayo yametokea pale Israeli. Angejifunza kutokana na hiki ambacho Myahudi amekipitia kwa hizi wiki chache hizi, wiki mbili tu, sio hata wiki mbili, tuseme ni wiki moja, kwa sababu mashambulizi yalianza tarehe ngapi ile? Ilikuwa tarehe 13. Ilikuwa tarehe 13. Kwa na leo hii tunaongea, leo ni tarehe ngapi? 22 leo. Kwa hiyo manake ni wiki moja tu, lakini ndani ya hii wiki moja, kwa sababu Marekani alitoa wiki mbili, uvumilivu umemshinda. Alisema nampa Irani wiki mbili za kujitafakari ili aingie kwenye mazungumzo, lakini kwa kipigo ambacho Irani amekitoa kwa mshirika wake ambaye ni Israeli, Marekani ameona hapana, hizi wiki mbili hapana, lazima tuingie kupigana, tuingie kufanya haya ambayo sasa ameamua kuyafanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, pamekuwa na shida hiyo. Lakini wakati huo Korea Kaskazini, Kim Jong Un ametangaza kuipa silaha za nyuklia kuweza kupambana na Israeli, taifa la Iran, kwa sababu kumbuka vita ni washirika, na pale alipo Mwajemi ana washirika, na mshirika ambaye ni Urusi, ana mshirika ambaye ni China, ambaye amekuwa akipeleka ndege za China zimekuwa zikipeleka silaha katika taifa la Iran. Lakini sio tu silaha, lakini pia na meli zimeonekana kwenye hii guba ya Uajemi za China zimeenda huko upande huo. Kwa hiyo kwa sababu wana biashara kubwa kati ya Mchina na Iran. Nilikuambia hapa kuhusiana na reli ambayo imejengwa moja kwa moja kutokea China kwenda Iran. Imepita huku Turkmenistan, imepita Kazakhstan na huko maeneo ya Ulaya, na imeenda moja kwa moja mpaka Iran, ambapo sasa hii imepita majangwani huko na mapolini kukwepa hizi jamjam, sijui kuna mambo ya checkpoint, sijui kuna mambo ya mipaka na vitu gani. Kwa hiyo imepita moja kwa moja huko, wao wanaelewana namna ya kufanya. Kwa hiyo huyu ni mshirika muhimu sana kwa China, na China naye yuko kwenye hivi vita. Kwa ndio maana Vladimir Putin akawa anaongea na Donald Trump asijaribu kuingilia huu mgogoro, kwa sababu hali itakuwa ni mbaya zaidi. Yajayo hayafurahishi, yajayo yatatushangaza, kwa sababu ya hiki ambacho Donald Trump ameamua kuingilia hivi vita na kushambulia hayo maeneo matatu ambayo ni Natanz, ambayo ni Isfahan na Fordo, ambapo sasa mambo yako kwa namna hiyo. Kwa hiyo vita hivi vinakoelekea siko kuzuri, na vita hivi vinavyoelekea, kwa sababu tukumbuke Mwajemi alisema kuwa anaweza akalipa kisasi kwa namna yoyote ambayo inawezekana, na namna aliyoitaja nyingine ya kulipa kisasi, Mwajemi huyu alisema namna hiyo ni kufunga mlango wa bahari Hormuz, ambapo sasa 20% ya mafuta kutoka Uarabuni yanapitia kwenye hiyo nini, huo mlango wa bahari Hormuz kuelekea Ulaya na maeneo mengine. Kwa hiyo ndio maana juzi Donald Trump alisema mtu pekee anayeweza kwa uwezo wa Iran, mtu pekee anayeweza kubishana na Iran ni Marekani, lakini Umoja wa Ulaya hauwezi. Yaani ameona muziki wake, wameupima muziki wake, lakini wajiandae, kwa sababu sijui niwaambieje ndugu zanguni, huyu Donald Trump amechokoza mtu mbaya, amechokoza pasipochokozeka, amechokoza pabaya, kwa sababu angejifunza tu kutokana na hiki ambacho kimetokea ndani ya wiki moja huku upande wa Israeli. Israeli, taifa ambalo linaogopwa, taifa ambalo linaaminika ni taifa hatari, ni taifa dogo lakini ni taifa hatari sana kutokana na operation nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini leo Israeli imechapika vile. Akaangalie Haifa, kaangalie Tel Aviv, angalia Yafa huko, maafa yaliyotokea, mpaka hospitali ile ya Soroka huko Tel Aviv imechapika vile. Haya, makao makuu ya ujasusi yamepigwa vile. Haya, nenda kaangalie baadhi ya kambi za kijeshi zimepigwa. Nenda kaangalie maeneo ambayo yanaaminika kuwa ni Israeli pia anafanya utafiti wa kisayansi yamepigwa. Maeneo ya utafiti wa kijeshi yamepigwa. Maeneo ya utafiti wa anga yamepigwa. Alafu leo Marekani anasema ninaingia. Kwa hiyo hii hatua ni hatua ambayo Wamarekani wengi wameikosoa na viongozi wengi wameikosoa, ikiwemo pia Congress ya Marekani, kwa sababu Donald Trump hajaishirikisha Congress ya Marekani na kuingiza Marekani kwenye vita ambavyo ni vita Wamarekani wanajua, wanaojua muziki wa Wajemi. Ndio maana unaona wanachomwambia Donald Trump ni kuwa Congress inabidi iitwe kuja kupiga kura ya haraka kudili na Donald Trump, kwa sababu ameamua yeye mwenyewe kuingiza hii Marekani katika hivi vita. Na kuingiza Marekani katika vita, madhara yatakuwa ni makubwa mno. Na ukumbuke kambi za nini za jeshi zilizoko huku Mashariki ya Kati. Lakini kimsingi ni kuwa Donald Trump aliingia katika huu utawala wa Marekani, lengo lilikuwa ni kuuangusha utawala wa Ayatollah Khamenei, kwa sababu biashara za Marekani Mashariki ya Kati zimekwama na maji ya Bahari Nyekundu, Iran ndiye anayeyamiliki maji ya Bahari Nyekundu, baada ya Wahuthi kuanza kushambulia hizi meli na mambo kadha wa kadha. Lakini usisahau upande wa pili pia Wahuthi na wao wanaendeleza jaramba kule sasa, baada ya Marekani kusema anakuja, kwa sababu taarifa hizi zilikuwepo tangu jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 22, zilikuwepo jana, no, tarehe 21 zilikuwepo kuwa tayari ndege za Marekani ziko njiani kuelekea huko Irani kwenda kushambulia maeneo ya nyuklia, kwa sababu wanasema kuwa wanazuia mpango wa nyuklia kwa Iran. Israeli, kumbuka, ana nyuklia pale alipo. Inaaminika kuwa ana mabomu kama 100 hivi ya nyuklia, lakini anayezuiwa ni Iran kwa kigezo cha tunataka kumzuia na mpango wa nyuklia, ndio wanaingia kuivamia Iran. Tatizo sio nyuklia, no. Tatizo ni kuwa Marekani hataki taifa lenye nguvu hiyo Mashariki ya Kati ambalo litaleta upinzani. Kumbuka katika historia tunayoiongeleaga siku zote ni kuwa Wajemi hawajawahi kupigwa, Wajemi hawajawahi kushindwa. Sasa swali linakuja, je, leo hii Wajemi watapigwa? Leo hii Wajemi watashindwa? Ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hii Mashariki ya Kati huyu Marekani amekuwa naamini huyu Irani ndo amekuwa anayamiliki maji yale ya Bahari Nyekundu. Ndio maana imebidi Marekani sasa aje kwa kigezo cha kusema eti anamsaidia Myahudi, lakini ukweli ni kuwa amepigika sana, kwa sababu tangu hao Wahuthi wa Yemen walipoanza kushambulia meli za Marekani na meli za Israeli na zenye ushirika wa moja kwa moja na Marekani na Israeli, ni meli zaidi ya 1500. Kwa hizi ambazo sasa ndio zilikuwa zinalisha hizi kambi za nini, kambi za kijeshi za Marekani, kwa maana zimemzunguka pale kambi, lakini zote unaambiwa Mwajemi ameshazispoti na zote hivi zitaanza kupitia hali ngumu na hali ya mateso. Ndio maana Mwajemi alimwambia Marekani akiingilia hivi vita basi aandae majeneza 50,000 ya wanajeshi wake walioko kwenye hizi kambi za kijeshi. Na huyu bwana hatanii, na kutokutania kwake ni kwa sababu ya namna ambavyo sasa ameishughulikia hii nini Israeli. Kwa hiyo kuingilia kwa Marekani kwanza kushambulia kwenye hivi vita, yani ni kitu kibaya sana Marekani amekifanya. Mimi niwaambie tu kweli, kwa sababu shida inayoenda kutokea Mashariki ya Kati ni shida kubwa sana. Kumbuka Marekani ana washirika ambao ni Waarabu ambao ndio wanashirikiana na Marekani. Je, Iran atawafanya nini hao? Na wakati huo kumbuka kuna hawa washirika wa Marekani ambao ni mataifa makubwa, China, Urusi, Korea Kaskazini na Pakistan ambao wameonyesha dhamira ya wazi ya kumuunga mkono iwapo Marekani ataingilia hivi vita. Kwa tayari tumeingia kwenye vita vya tatu vya dunia, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuwapeni taarifa ya mambo yanavyoendelea. Ngoja tuone mambo yanavyokuwa. Lakini usisahau nimekuambia, mtatusamehe kwa picha ambazo tunazionyesha hapa ambazo zingine haziendani na matukio ninayoyazungumza, kwa sababu hapa ni YouTube na YouTube wako very strict kwenye masharti fulani fulani, kwa sababu kumbuka hawa wanaopigwa ni washirika wao, na wakipigwa wanakuja kusema wewe ukianza kuweka picha za namna hiyo wanaziondoa, wanasema wewe unachochea. Kwa hiyo kwenye grupu letu la Wababe wa Kivita utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Hapo utapata kila kitu tunachokiongea hapa ambacho hatuwezi kukiweka hapa. Asanteni sana.